Habari mtazamaji, natumaini ubuheri wa afya na ni mzima kabisa. Langu jina naitwa Dickens Mkolongo au Mkolongo Junior, vyovyote upendavyo unaweza kuniita hivyo. Safari imetokea Kijichi hadi hapa Charambe Machinjioni A, na hapa ni miongoni mwa maeneo ambayo wanapatikana wanakikundi wa Faraja ambao wapo chini ya taasisi ya Namareche. Tunaenda kuzungumza nao machache juu ya vile ambavyo wanavyofanya katika taasisi hii, lakini pia kikundi hiki kizuri cha vicoba. Endelea kufuatana nasi kwa ajili ya kupata vitu vingi sana.
Kwa majina naitwa Modesta, dada hapo unaitwa nani?
Naitwa Mariam Idi Mtoo.
Kuna maswali nitaenda kukuuliza ambayo yatahusiana na kikundi cha grupu Faraja, cha Faraja Group. Dada, ni nini ambacho kiliwasukuma mpaka mkaanzisha kikundi cha Faraja?
Kwa kweli kilichotusukuma ni ushawishi, kwa sababu ndio kwanza group letu ni jipya. Kwa hiyo katika ile kuanzisha, katika kuhamasishana, kwa tumejikuta tumehamasika tukaanzisha group la Faraja.
Kuna watu hapa ambao wanatutazama live wakati huu, wanahitaji waanzishe kikundi lakini wanashindwa namna gani ya kuanza hicho kikundi. Je, unawashauri vipi na waanze vipi ili kusudi wafikie kama mlivyofikia nyinyi?
Kwanza katika kikundi inatakiwa wote muwe na nia moja na mjue nini mnafanya. Kabla mjaanzisha kikundi, mjijue mna malengo gani na mnataka kufanya nini. Muwe mnajua nia yenu ni ipi na mnataka kufanya nini kwa malengo gani. Hapo ndo mtafika na kikundi kitakuwa. La sivyo hamjui nini mnafanya, kwa kweli hicho kikundi hakitofika mbali. Mtajikuta mnaenda tu, lakini hamna ule misingi kwamba sisi tunataka tufanye nini au tupo kwa ajili gani, group letu linataka liende wapi au tufanye kitu gani. Kwa hiyo hilo kwanza, muwe na malengo.
Sasa je, huyu mtu ambaye ndo anataka aanze rasmi sasa, unamshauri nini na ni changamoto zipi ambazo mnakutana nazo katika hicho kikundi?
Changamoto ni nyingi, kwa sababu mnapokuwa kwenye kikundi kila mtu ana tabia zake, kila mtu anakuja na mazingira yake tofauti. Kwa hiyo changamoto ni nyingi, ila mnatakiwa wote muwe na lengo na nia moja ili kuondoa hizo changamoto. Mengine mnakuta mtajirekebisha mnapokuwa mnaendelea. Kwa hiyo watu wasiogope kuanzisha kikundi, kwa sababu vikundi vinasaidia. Unajikuta kuna vitu vingine hujui, unajifunza kwenye kikundi, mnabadilishana uzoefu, kujuana, kujua hali za uchumi, nini watu wanafanya. Hata kama ulikuwa na akili yako mgando, inasaidia kupata mawazo endelevu jinsi ya kujikwamua.
Kaka, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rajab Kasim Manje, ni katibu wa Faraja Group, pia ni mlezi wa nyumbani.
Aha. Tumezoea vikundi vya vicoba, mara nyingi tunaojaa ni wanawake. Sasa imekuwaje wewe mwanaume umekuwa katika kikoba cha wanawake?
Ni fikra potofu kwamba kusema vicoba ni vya wanawake. Kikoba si kwa wanawake, kikoba ni kwa wote, kwa sababu huku mnakuwa na nidhamu ya pesa kwanza. Pili, watu wa kikoba ni maisha yao ni kama maisha ya tai. Tai wanaruka na tai wenzao. Yaani ukiona mtu anaongelea vibaya kikoba, huenda anasikia hajawahi kufanya. Ila kwenye vicoba kuna faida nyingi. Faida mojawapo ambayo mimi nimeipata huko kwenye vicoba kwamba kama hiki kipindi cha mwisho wa mwezi na uhakika wa kukopa pesa na kurudisha kidogo kidogo. Vicoba naweza nikasema vimekuja kutubadilisha hata matumizi ya pesa nayo sasa hivi kidogo ya kutumia pesa kutokuwa na mpangilio umebadilika. Mimi na vijana wenzangu tulikuwa hatuna mawazo ya kufanya kazi ile endelevu, kwa maana kwamba tunafanya kazi tunatumia tu kwenye starehe starehe, ila sasa hivi tuna nidhamu ya pesa. Tunafanya kazi hadi Jumamosi, tunajua Jumapili kuna sehemu tunapeleka pesa. Mimi nilikuwa sina malengo yoyote, sijui kama nitakuja kumiliki eneo langu, ila naona kuna dalili alhamdulillah, mwishoni mwa mwaka huu naweza nikapata sehemu yangu na mimi nikaja kuwa baba mwenye nyumba.
Hapo mwanzo umejitambulisha kwamba wewe ni katibu, kwa maana hiyo kwamba ni kiongozi wa hiki kikundi cha Faraja Group.
Ndio.
Je, ukiwa kama kiongozi ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo katika kikundi?
Changamoto tunazokutana nazo si nyingi, ni chache.
Kama kipindi kile cha marejesho, maana kwenye marejesho kidogo ndo kunakuwa kuna ukakasi. Mtu anakopa ila urejesho wake kama tumemwekea kila mwezi au kila wiki shilingi 30,000, anaweza kaja na 20,000 hivyo.
Umejibu vizuri. Katika kikundi naamini si wote tunakuwa tuna malengo, yaani kwa sababu kimewekwa uwekezaji ondoa umaskini, basi tunaingia tu hivyo hivyo, tutajua huko huko. Lakini naamini katika vijana wenzako wapo ambao wanakopa mkopo wanaenda kubeti, unawashauri nini hilo?
Hamna mtu ambaye anayekopa akaenda kubeti. Kwa sababu
Wale wanaokopa wanaenda kubeti unawashauri nini?
cha kuwashauri kwamba kama wanaingiza kingi watumie kidogo. Yaani kama unapokea mshahara wa 30,000, matumizi yako yasiwe 40,000 kwa sababu wewe ndio unaumia. Kama unapata 30,000, matumizi yako ya 1,500. Yaani unatumia kidogo, unaweka kingi.
Kwa hiyo kifupi, kwa jinsi nilivyokunoti ni kwamba unashauri kile kidogo akitumie kwenye kubeti,
Itamtosheleza mwenyewe binafsi.
alafu kingine
Kingi akiweki.
umejibu. Asante dada, umenufaika nini? Umenufaika nini katika kikundi chenu cha Faraja Group?
Cha kwanza, kuishi kwa malengo. Unajifunza kuishi kwa malengo, kwa sababu kila kitu ni malengo. Huwezi kufika safari yoyote, changamoto zote bila kuwa na malengo. Pili, unajua kuwa na nidhamu ya pesa kama kusema mwenzangu kwamba utunzaji wa pesa. Unajua pesa haikai ndani, haikai kwenye kibubu. Na pesa ikikaa ndani, yani inakuwa ni rafiki sana wa matatizo. Unapokuwa na pesa ndani ndio mwanzo wa majanga. Unatoa unatumia, lakini inapofika huku ni ngumu tena kusema hata ukipata tatizo akili kusema na hela pale nikachukue, sio kweli. Kwa hiyo ile inatimiza malengo ambayo umejiwekea baadaye.
Unawashauri nini wadada wa mama ambao wanakuja wanakopa mkopo kwa ajili ya kwenda kufanyia shughuli, kwa ajili ya kwenda kuonyesha heshima mtaani, hawaendi kufanyia biashara au kufanyia chochote kile cha maana? Unawashauri nini wamama wenye akili kama hiyo?
Kwanza na washauri wajitambue, kwa sababu huwezi kuchukua pesa ukafanyia shughuli, huwezi ukachukua pesa ambayo ile pesa unaochukua na kuna pesa za wenzako pale ukafanyia mambo ambayo hayatokuzalishia kipato, hayatoirejesha ile pesa. Matokeo yake ndio hiyo, mnakuwa na mastresi, mara mtu kakimbia, mara mtu kajinyonga, mara mtu nini, kutokana na nini? Kujiwekea mzigo mzito. Unapochukua hela ya kikundi au hela ya mkopo, unatakiwa ikazae, ukaizalishe ili wenzako nao wanufaike na ile hela, ukaitumie kwa malengo, ili unapoenda kuizalisha na mwenyewe inakusaidia, unatatua changamoto zako. Kama ni mradi unakuza mradi wako, huku unaendelea kujiwekeza na unaendelea kukua. Sababu hata wafanyabiashara unaona wakubwa hawakuwa tu wakubwa hivi hivi, walikuwa na nidhamu ya pesa na wameanzia chini. Kwa jinsi mwenyewe utakavyotaka kukua ni jinsi unavyopanda mbegu yako vizuri na unavyoimwagilia, unavyokuwa hivyo. Kwa hiyo wawe na nidhamu ya pesa, watu wawe na malengo pia, watumie pesa kwa usahihi.
Naona hapo umezungumzia sana kwenye kipande cha pesa. Ili pesa zenu zikae sehemu salama, mmetumia mbinu gani ili kusudi pesa iwe sehemu salama, kila mtu anapohitaji mkopo mnampa kwa wakati?
Sasa hivi dunia imekuwa, sisi tunatumia kidigitali, tupo kidigitali zaidi. Kuna mifumo ya benki inayotukuza pia wana vikundi kama sisi wana vicoba. Kwa sisi pesa zetu tunazitunza kupitia akaunti za benki.
Katibu, naomba pia unijibu hilo swali.
Rudia swali lako.
Mmezungumzia swala la pesa na faida mnazozipata katika kikundi. Je, hiyo pesa mmetumia mbinu gani ili kusudi zikae sehemu salama? Kwa sababu sasa hivi mitandaoni wanaongoza watu kwa kukimbia na pesa za watu. Sasa je, nyinyi ni mbinu ipi ambayo mnaitumia kutunza hiyo pesa na watu wanapata pesa kwa wakati wanapokuwa na uhitaji wa pesa?
Kwenye swala la kutunza pesa, sisi pesa tunaweka benki, kwamba kila Jumapili tunavyokutana tukikusanya mauzo ya hisa na wanaorudisha mikopo, pesa zote tunachukua tunapeleka benki. Pia kwenye swala la kwenda kuchukua pesa kwa mwanachama yoyote zinahitajika saini za watu watatu hadi wanne, yaani sisi wenyewe binafsi tulivyochagua, saini ya katibu, saini ya mweka hazina, saini ya mjumbe mkuu na saini ya mwenyekiti.
Kwa hiyo kama kuna mwanachama yoyote atafoji saini apeleke, maana sisi tuna checkbook kwamba huwezi kuchukua pesa mpaka uende na checkbook. Ila kuna baadhi ya wanachama tuliwashawishi wafungue akaunti ambazo sisi tumefungua kwenye benki hiyo, ili ufika wakati wa mkopo tumpatie, anatugea akaunti namba yake na sisi tunamuingizia kwake, inaenda message tu. Kwa hiyo hata kama utafikia wakati wa kuvunja, hatuwezi kuvamiwa. Tunapigiana simu, tunavunja tarehe 38 huko tarehe 50, wewe acha tu akaunti namba yako, mzigo wako unawekewa. Kwa hiyo hata kama kuna watu katika kikundi chetu watakuwa na mioyo potofu na sisi, inakuwa haiwezi kutuzuru. Ni hilo tu.
Sawa, nimewasikiliza, nimewaelewa. Wanaotutazama mnawashauri nini?
Ladies first.
Wanaotutazama tunawashauri wajiunge kwenye vikundi vya vicoba. Sio kila kikoba ni kikoba, waangalie vicoba sahihi vya kujiunga navyo. Kama sisi tuko NAMARECHE hapa, vikundi vyetu vina walimu ambao wanatupa mwongozo wa matumizi ya pesa, jinsi ya kujiwekeza, jinsi ya kuwa na elimu ya pesa. Kwa hiyo ni tunakuwa kwenye vicoba, lakini tunaendelea kukua kwa kupewa elimu tofauti. Kwa hiyo tunajua nini tunakifanya katika kikundi chetu. Sio tu kikoba cha kuweka visanduku, sijui mnawekeza mwisho mweka hazina akakimbia na sanduku, sijui imetokea nini mara kavamiwa. Hatupo huko. Kikoba chetu ni kile ambacho ni endelevu na chenye kujitambua. Tupo kisasa zaidi.
Sawa sawa. Twende.
Sisi vicoba vyetu kwanza sasa hivi tuna kama wiki 26. Pia tuna wanachama kama 30 hivi, isipokuwa tuna changamoto moja tu, baadhi ya wanachama kidogo hawafiki on time, yani wanakuja wiki hii, wana wiki mbili hawaji hivyo, ila pesa zao kwa vile kuna akaunti wanaziweka. Pia tunashukuru NAMARECHE kwa siku ya leo kuja kutembelea. Mimi kama kiongozi, kwa niaba ya viongozi wenzangu na wanachama wangu, asanteni na muwe mnapenda kututembelea kila tunapohitaji, ama nyinyi mkituhitaji tunaweza tukafika sehemu mlipo. Karibuni sana.
Jamani, napenda kusema kitu kimoja. Wale ambao wana mfumo dume wa kusema kwamba kikoba ni cha wanawake tu, leo tupo na kaka hapa ameelezea vizuri kuhusu swala zima ya kikoba. Tunawakaribisha wanaume, vijana, wa baba, tunawakaribisha katika kikundi, mjiunge. Kuna dada yetu hapa pia. Wale ambao wanahangaika mitaani huko, tunakaribisha mjiwekeze jamani, mjiwekeze, mtapiga hatua, hamtohangaika kwenye makausha damu, mikopo ya kila wiki kulipa, mtakuwa na amani kabisa, kwa sababu kwenye kikundi hapa, jinsi nilivyosikiliza kwamba unalipa bila pressure, haugasiwi na mtu yoyote. Mkopo wako ukishakopa unarejesha bila tatizo na unafanyia lengo linalohitajika. Kwa hiyo tunawakaribisha sana jamani, kutoka NAMARECHE TV.
Mtazamaji wa NAMARECHE Television, ulikuwa na dada Modesta akiwa na marafiki hapa kuzungumza mawili matatu katika swala zima la uwekezaji. Nikwambie kwamba hivi ni vipindi mfululizo ambavyo utakuwa ukivifuatilia hapa kupitia NAMARECHE Television, na mimi leo niseme tu hatuna mengi na hatuna la ziada. Tukutane siku nyingine tena. Langu jina ni Dickens Mkolongo, kwa niaba ya Mohamed NAMARECHE, lakini pia Keki wa Miujiza. Tukutane siku nyingine tena. Kwa